Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bana, nipo na mzee Mchachu, shabiki kindakindaki wa Simba. Kwanza mzee, shikamoo kwanza.
Marhaba.
Heshima yako kubwa sana mzee.
Nimehisi jambo, alhamdulillah, shukuru Mungu.
Upo vizuri kabisa.
Niko vizuri, niko poa kabisa.
Uko fresh Bwana, tujue kwanza pressure ipo vipi kwanza kuelekea kupigana na mtani wako siku ya Jumapili?
Kabisa. Mimi sina pressure yote.
Una pressure hata kidogo yani?
Kabisa, sina pressure yoyote, mimi nachukulia poa.
Kabisa yani.
Mechi naichukulia kama vile nacheza na Mungu.
Unacheza na Mungu.
Au unacheza na KMC, mwana bwana, au unacheza na Mbeya City au Dodoma Jiji. Mimi naichukulia mechi poa kabisa.
Poa kabisa bwana. Kwanza kwa jinsi unavyoona kwanza mchezo huu ambao unakwenda kukutana na mtani utakuwa vipi?
Mchezo wa dabi wa Simba na Yanga ya mtani hautabiriki. Umeona bwana, mchezo huu mara kwa mara unakuwa hautabiriki. Saa nyingine mchezo unakuwa mzuri, saa nyingine mchezo unakuwa na mambo mengi, umeona bwana. Mambo mengi nakuwa vitisho vitisho, mambo ya kufanyia na wachezaji kuchezea na utemi utemi.
Ndio.
Umeona bwana. Mimi mechi kwa kweli bwana, mimi naichukulia poa kabisa. Wala sina wasiwasi na yoyote.
Una wasiwasi.
Matokeo kwanza aina yoyote yatatokea, mimi nakubali. Umeona, kama kushinda, kufungwa, kudraw, umeona bwana, ndo mpira, ndo football.
Kubali.
Umeona bwana.
Kwa nini hapo umemtoa Mbeti hapa amekaa babalao?
Sasa kutoka hapo mimi mwenyewe ndo kama unavyojua umaarufu wangu Mchachu Babalao, na hapa mbele sasa nimeona bora niweke Babalao.
Umaarufu wako Chacho babalao. Uweke babalao, Mchachu babalao.
Umeona bwana? Yes.
Je, labda nadhani labda kwenye mchezo huo labda kuna mchezaji gani wa Yanga ambaye labda kidogo utakuwa na wasiwasi naye labda au utakuwa na hofu naye?
Mimi kwa sasa hivi kwa wachezaji wa Yanga jinsi ninavyoona, mwaka jana nilikuwa nikimsupport sana Mayele.
Mayele.
Umeona bwana? Lakini kwa mechi ya safari hii na mechi alitufunga katika ngao, ilikuwa kocha kidogo alikuwa yule mzungu alitufanyia mambo yao uzembe na kutoa wachezaji wote wale watatu wazuri, na ile mechi wakatufunga. Umeona, lakini Jalua kucheza siku ya Unyango, lakini nasema Jumapili mbona kazi Mayele anayo.
Ndio. Kazi Mayele anayo.
Huku kuna Jaluo Onyango, huku kuna Inonga. Umeona bwana, man to man hafungi goli hata moja.
Ndio. Mnaingia kwenye mchezo mkiwa na rekodi mbaya hapo nyuma. Je, labda kuelekea sasa mchezo huo ambao mnaingia na ukiangalia performance ambayo anaonyesha sasa hivi Moses Phiri Jenerali, unamtabiria kufanya lolote kwenye mchezo huo?
Yule kijana ndio sasa hivi ndio anatamba. Mwaka huu kwanza katika Premier League yeye anachukua kiatu.
Mwaka huu?
Nakwambia mwaka huu kiatu chake yeye tu, mara achukue
Lazima kwa maana atawapikwa kina Mayele, atawapikwa kina
kabisa kabisa. Nakwambia kwamba yule mchezaji ni uzuri wake, anatumia miguu miwili, anatumia mguu wa kulia na kushoto. Umeona sisi tukishamaliza mechi na Yanga, nakwambia ni nyanyio waandishi, mtakuja kusema kwamba mzee Mchachu kasema.
Ndio.
Kila anaingia, tukitoka hapo kwanza tunakwenda kucheza na Azam. Umeona bwana, siku ya Alhamisi, umeona bwana.
Ndio.
Na vile vile hiyo mechi itakuwa ngumu, umeona, wa Azam ni wazuri, lakini tukishinda na mechi ya kesho kutwa ya Jumapili, tukishinda na Azam, unajua tunakaa juu sasa. Tunasema yoyote anayekuja huko sasa ole wake. Umeona bwana, ni kwenda mbele, yoyote anayekuja anachukua bao 2, bao 3, bao 4, bao 5.
Lakini kwamba mpinzani wako ana hasira kutokea kwenye kutolewa kule kwenye klabu bingwa, na hivi karibuni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe alizungumza kuwa kwamba zile hasira za kupigwa kwenye klabu bingwa, hasira zote wanamhamishia mnyama mwana Lunya Simba. Hiyo kauli labda haikutishi chochote wala haikutii hofu yoyote?
Mimi kauli yake wala hainitishi yote. Mimi nitakwambia ni ukweli sasa. Wao wanataka watufunge sisi, watulize mashabiki wao. Maana wale mashabiki ile mechi waliotoka draw wamesema vibaya sana. Mpaka mwanamke mmoja yule mpaka leo hizo clip zake zinaruka. The game is finished. Umeona bwana, unaniuliza nini bwana? Na hii mechi sisi tushafungwa. Na kijana mmoja naye akawa kalopoka sana kwamba tunasajili wachezaji Simba na Yanga sio tunasajili wachezaji wa kucheza kombe la Afrika. Wengi wamekasirika wanachama na wakaulizwa, je, vipi tunakwenda huko Sudan?
Ndio.
Sasa huko Sudani sidhani kama tutaendelea na mashindano, na haya mengine waliochaguliwa sasa hivi sidhani kama watapita.
Ndio.
Tarehe 2 wanacheza, tarehe 2 wanacheza hapa, tarehe 8 kwenda Tunisia.
Kama watapita.
Haya mashindano kwanza ya kombe la Afrika ni sisi wenye Simba ndio zoefu wa mashindano haya.
Ndio.
Umeona kwamba kila mtu timu tutazozibeba hata kwa mwakani. Mimi hata nikikosa ubingwa kwa ligi, lakini kwenye robo finali nikiingia nawakilisha klabu bingwa Afrika.
Na tupangie kikosi chako sasa kuelekea kwenye mchezo huo. Namba 1 atasimama nani mpaka namba 11?
Hiyo mimi siwezi kuambia ni kwamba ni nani na nani na
Kikosi chako cha kuotea wewe, kikosi chako cha kuotea wewe.
kosi tumwachie yule yule, mlete Mgunda, mlete Mgunda yule ndo.
Mlete muda. Sasa kuna ile kikosi ambacho labda ile cha kuotea, kwa mfano labda ungewishi, labda ungetamani labda.
Mimi nataka timu wakiapange Mgunda, umeona timu ile babu kubwa, na ninachokiomba waamuzi. Mara kwa mara waamuzi ndio wanaharibu hizi dabi. Kwa maana wasipendelee Simba wala wasipendelee Yanga.
Yanga.
Wachezeshe mpira fair player tu basi.
Wasikae huku wala wasikae huku.
Kabisa fair player wachezeshe mpira. Umeona bwana, maana mara kwa mara na waamuzi nao wanalaumiwa sana wakikosea hizi mechi za Simba na Yanga mara kwa mara.
Na je, labda unadhani labda wanachukua mshiko kidogo au ni binadamu?
Hapana, hapana, huyo refari naye ni binadamu saa ingine bwana. Anakuwa saa ingine anakuwa yuko mbali, haoni tokeo lililotokea, ama kama vile penalty anakuwa haioni, fauli zingine hazioni. Ni binadamu, hata Ulaya marefari wanakosea vile vile. Sio kwamba kusema labda wanachukua mshiko nini, hapana. Umeona bwana.
Bwana, kwa upande wa Yanga pia wanaye Feisal Salum Fei Toto ambaye aliwahi kukufunga na kukutoa kwenye hatua muhimu sana kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup kwa kupiga shuti moja kali la hapa na Mbagala. Bwana, unamzungumziaje pia naye Feisal Salum Fei Toto?
Faisal sio mchezaji mbaya bwana. Faisal ni mchezaji mzuri. Umeona bwana. Lakini kuna siku na siku na siku mchezaji anaamka vizuri, kuna siku mchezaji anaamka, umeona mpira, kuna siku unamkataa mchezaji. Umeona bwana. Lakini sisi tukishadhibiti yule pesa toka akishadhibitiwa na Mayele pale, basi utakuwa watu wanazunguka zunguka tu.
Anazunguka zunguka tu.
Umeona bwana.
Je, labda unamzungumziaje pia naye Clatous Chota Chama kwenye kikosi chenu cha Simba? Amekuwa ni mchezaji ambaye ni mtulivu kwelikweli anapokuwa na mali.
Chama kama leo amezaliwa leo. Chama sasa hivi kama aliozaliwa leo, umeona bwana, kule mbele akikutana Mzambia mwenzako yule Fili, umeona hapa akikutana yule mtoto mdogo yule ananyunyiza nyunyiza yule nani Sako ni hatari.
Wapi Osman?
Hao ni watu wao wenyewe waangalie, sio kwamba sisi mnatuambia Mayele, mnatuambia Faisal, na wale wachezaji wetu ni hatari, time yote wanakufunga.
Na je, labda mna kimisi labda chochote kutoka kwa Baba Esther Kapombe?
Nani? Kapombe kwa kweli ni mchezaji umeona kaumia, umeona bwana. Na Mwenyezi Mungu akijalia atakuja kupona, mechi za baadaye katika klabu bingwa atacheza na mechi za ligi za baadaye atacheza. Tutamsikiliza daktari atamruhusu lini acheze.
Je, labda mchezo labda unavyoona labda itaamuliwa eneo lipi, la viungo au eneo la ushambuliaji?
Sisi kwa kweli bwana, nimeshakwambia hizi mechi hazina ufundi.
Hazina ufundi.
Hizi mechi ya Simba na Yanga hazina ufundi.
Sawa, unawaambia nini mashabiki wa Simba ambapo mnakwenda kukutana sana mtani wenu?
Mimi naambia mashabiki wa Simba na wapenzi watokeze kwa wingi tujaze uwanja. Najua Yanga siku ya hatajaza uwanja kama matokeo mabaya aliyofanya ya nyuma.
Kwa nini wasijaze uwanja na wana hasira kweli kweli?
Wengi washakata tamaa, wengi wamekata tamaa na hiyo kutoka.
Lakini kwamba wenyewe mashabiki wa Yanga anasema kwamba nyie ndio vibonde wao, hiyo sio lazima kukutana na Simba, lazima wafunge Simba.
Sasa kama sisi vibonde itajulikana siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili.
Nani kibonde, sisi ama wao? Na sisi hata kama tukiwafunga mashabiki wao watasema tumekufungeni mara tatu.
Ndio.
Umeona, kusema lazima watasema leo mmetotea nyie, sawa, ndio mpira.
Kwa ina maana mashabiki wa Simba siku hiyo wajae uwanjani bila wasiwasi wowote ule.
Unakwambia waje kwa wingi. Wao kwa wingi tena waje.
Wajae.
Umeona, wajae. Umeona bwana, tutaonesha maajabu hajawahi kutokea duniani.
Neno la kuambia viongozi wako.
Wa Simba.
Viongozi mmeshaambia hii mechi hatutaki kufungwa. Hii mechi tunataka tushinde. Umeona bwana? Jamani, hii mechi msifanyie masiala. Naweza kutokea aibu pale akachukua mtu 7. Mwenyewe waandishi habari mtashangaa.
Mtu anakula 7
kabisa. Mchache baba lao, Simba baba lao. Tukutane kwa Mkapa tarehe 23 Jumapili.
23 Jumapili inawaka siku hiyo.
Kunawaka moto.